Hello Mr. Kama.
Yes sir, yes sir.
Nimekuja hapa nikiwa na makasiriko mingi sana.
Sasa unakasirishwa na nini?
Sometimes I wonder. Wanadamu sijui tunapendanga aje.
Kwa nini?
Sasa wakati saa hii kama uko hai, ali ni kama siwezi kukusaidia. Lakini wakati utakufa ndio nitaanza kusema, oh, huyo jamaa alikuwa mzuri, oh, huyo jamaa alikuwa anafanya, oh, huyo jamaa sijui, unaona? Sasa nachukua picha kama ya our brother
Huyu msanii mwenye ni mwenda zake sasa. Mr.
Zakaria Mr.
KK mwenyewe.
KK mwenyewe. Tunakumbuka na Mungu ailaze roho yake mahali alijitafutia.
Mahali pema huko peponi.
Waje nisema mahali alijitafutia. Kwa sababu saa hii wakati wa mazishi yako utaona mtu hawa mapoliticians ati akienda hapo anaanza kusema, oh, sijui Mr. KK mwenyewe alikuwa. Tukichukua mfano kama Rigathi Gachagua. Huo ni jamaa ameuzwa na huyo mzee sana kabisa,
Sana sana sana. Na hakuna kitu alifanya wakati kijana alikuwa uhai.
hata salamu ange mimi nashindwa sana. Huyo jamaa kitambo kuja age alikuwa na deni kubwa sana ya hospitali, na sijasikia mtu anasema, oh, au ma politics tuende tukasaidie huyo jamaa, oh, sijui tufanye, na kumenyamaza tu,
Wamenyamaza tu. Wanakuja kuongea wakati saa kijana ameenda sasa.
ameenda. Ile siku ya mazishi
Na wanaanza kumpongeza ati oh, kijana alikuwa hard working, sijui alikuwa mcheshi.
alikuwa mzuri, alikuwa promising. Hakuna tu style up please,
By the way, hiyo venye umesema ni ukweli. Pea mtu maua wakati ako uhai na wakati atajua umempea maua yake.
tu style up wakati ako hai.
Si wakati mtu
Sasa tukienda ati ameenda ndio unaenda huko.
ati unakimbia kimbia.